Wengine pia wanaombwa wakumbukwe. Kwa niaba ya serikali niwapongeze wafanyakazi wote wa mkoa wa Dodoma mnavyoendelea kuchapa kazi katika kujenga uchumi wa mkoa huu na wa taifa kwa ujumla. Serikali inawaahidi kuendelea kutoa ushirikiano kwenu na kuhakikisha mnatimiza majukumu yenu, lakini pia serikali inatimiza azma yake ya kuboresha maslahi ya wafanyakazi hatua kwa hatua. Mkuu wa wilaya amezungumza hapa na ndio mwenyeji wetu. Dodoma ndio makao makuu ya nchi. Mnaona ujenzi unavyoendelea wa majengo makubwa ya serikali kule Mtumba na miundombinu mingine. Ametuambia Mwenge palikuwa mbali, lakini leo Mwenge ni katikati. Bunju palikuwa porini, leo Bunju ni katikati. Wafanyakazi wote tunayo nafasi ya kujipatia maeneo kwa ajili ya kujiandalia future yetu. Ndugu wafanyakazi, nimefarijika sana kupokea maandamano yenu yaliyoanzia katika viwanja vya Bunge hadi hapa tulipo, uwanja wa Jamhuri. Hakika mmedhihirisha umoja na mshikamano mlionao wafanyakazi wote ndani ya mkoa wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla. Maandamano haya yamefana sana, yamefana sana, na kwa kweli yametuongezea afya. Nimeona wengine wenye vitambi, siku hizi wanaita viribatumbo, lakini wametembea kwa kasi kweli kweli. Nimeona watu wametokwa jasho. DC amesema huu ni mtoko, huu ulikuwa mtoko wa aina yake wa kutengeneza pia afya zetu. Maandamano yamefana na kuridhisha kwa kila aliyeshuhudia na kuamini kuwa wafanyakazi mna nguvu na mna umoja wa kipekee. Ni imani ya serikali kwamba mtautumia umoja mlionao kuendelea kuonesha kushirikiana na serikali katika kudumisha amani na utulivu sehemu za kazi, na hivyo kuongeza tija na ufanisi tunapofanya kazi zetu. Nafahamu kauli mbiu ya mwaka huu inasema mishahara bora na ajira zenye staha ni nguzo kwa maendeleo ya wafanyakazi, wakati ni sasa. Kauli mbiu hii inaonyesha matumaini makubwa mlionayo kwa uongozi wa rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mnatambua dhamira yake anayotekeleza kwa vitendo, ambapo katika kipindi cha miaka miwili ya uongozi wake ameonyesha mwelekeo chanya kuhusiana na ustawi wa nchi yetu, wafanyakazi na wananchi kwa ujumla. Ndugu wafanyakazi, katika risala yenu mmesisitiza umuhimu wa kuboresha mishahara ili kuongeza morali katika utendaji wa kazi katika sekta na kada za umma na binafsi. Napenda niwashukuru kwa kutambua hatua zilizochukuliwa na serikali ya CCM chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambazo zimeleta nafuu kwa wafanyakazi, ikiwemo nyongeza ya mshahara na punguzo la kodi kutoka 9% hadi 8%. Aidha, ni vema pia kutambua hatua nyingine muhimu zilizochukuliwa na serikali ambazo zimeleta nafuu kwa maisha ya Watanzania wote wakiwemo wafanyakazi. Hatua hizo ni pamoja na zifuatazo. Mnafahamu kupanda kwa bei ya petroli huchangia kupandisha ugumu wa maisha. Serikali iliweka shilingi 100 kwa kila lita mafuta ya petroli ili kudhibiti ongezeko kubwa la bei ya petroli na hivyo kupunguza gharama za usafiri na usafirishaji. Lakini kuingiza katika soko vyakula vya nafaka hasa mahindi na kuyauza kwa bei nafuu ili kudhibiti ongezeko kubwa la bei za vyakula. Hii nayo imeleta nafuu kwa wafanyakazi wanaopokea kipato. Vinginevyo bei zingekuwa juu, tungelazimika kulipa kutumia sehemu kubwa ya mishahara yetu kwa ajili ya vyakula. Kugharamia ujenzi wa madarasa mapya ya shule za msingi na sekondari nchi nzima, na hivyo kuwaondolea adha ya michango wananchi wote wakiwemo wafanyakazi. Leo watoto wanakwenda kwanza darasa la kwanza, kidato cha kwanza, hakuna mshike mshike ile ya michango kutoka kwa wananchi wakiwemo wafanyakazi, kwani serikali imetoa fedha za kujenga madarasa hayo. Lakini kutoa fedha nyingi kwa kila halmashauri kwa ajili ya kujenga na kuimarisha miundombinu ya barabara, madaraja na makalavati, na hivyo kuleta punguzo la nauli hasa vijijini, na hivyo kusaidia kupunguza gharama za usafiri kwa wananchi wakiwemo wafanyakazi. Ndugu wafanyakazi wenzangu, pamoja na hatua hizo, Mheshimiwa Rais ameendelea kutekeleza miradi yote mikubwa na ya kimkakati ya kitaifa na hivyo kusanifu barabara Kauli mbiu yake ya kazi iendelee. Miradi hii inasaidia kuongeza ajira kwa vijana wa Kitanzania, lakini vile vile inaboresha uchumi na ustawi wa jamii. Mniruhusu nitaje michache. Ujenzi wa bwawa la kufua umeme la Julius Nyerere Hydropower lililoko katika bonde la Rufiji, mradi wa reli ya kiwango cha kimataifa Standard Gauge Railway, vipande vyote tayari vina wakandarasi na ujenzi unaendelea katika hatua mbalimbali. Ujenzi wa majengo ya wizara na taasisi zake jijini Dodoma unaendelea kwa kasi ya kuridhisha na hivyo kutekeleza kwa vitendo na uhakika zaidi uamuzi wa serikali kuhamia Dodoma. Ujenzi wa meli kwenye bahari na maziwa yetu, madaraja makubwa likiwemo daraja la Kigongo Busisi au maarufu kama daraja la Magufuli mkoani Mwanza, ujenzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa hapa kwetu Msalato Dodoma, ujenzi wa viwanja vya michezo na kadhalika na kadhalika, yote yanaendelea kutekelezwa na serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Ndugu wafanyakazi wenzangu, kwenye risala yenu mmetaja changamoto mbalimbali. Nilivyosikiliza nimeona zipo changamoto za kisera na za kitaifa zaidi, na imani viongozi wetu wa TUCTA Taifa watakuwa wamezisema pale Morogoro mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Changamoto za namna hiyo zitashughulikiwa kitaifa na mimi nitazifikisha kwa waziri mwenye dhamana ya ajira, Ofisi ya Waziri Mkuu. Kwa changamoto za kitaifa tutazichukua na kuziwasilisha serikalini kupitia wizara husika, lakini changamoto za ndani ya mkoa hizo mniruhusu nizitolee maelekezo kama ifuatavyo. Kushirikiana na vyama vya wafanyakazi kuanzisha matawi ya wafanyakazi kwa mujibu wa sheria. Hili ni la waajiri, si busara kukwepa jambo ambalo lipo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo niwatake waajiri wote ndani ya mkoa wa Dodoma, sheria inataka kuona wafanyakazi wanaunda vyama vya wafanyakazi kwenye maeneo ya kazi, na hili si uchaguzi wa mwajiri. Kwa hiyo wapewe ushirikiano. Lakini kitendo cha kuona waajiri wakawaruhusu wafanyakazi kuja hapa katika maandamano na kugharamia mabango na kadhalika ni dalili njema kwamba waajiri wa mkoa wa Dodoma sio wakorofi. Kwa hiyo kutumia uungwana wenu huu mtekeleze hili ambalo limekuwa litekelezwa ipasavyo. Waajiri kutowasilisha michango kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii, ni watake waajiri wawasilishe michango hii, na tuwaombe wenye mifuko hii pia watoe taarifa mapema pale ambapo waajiri huchelewa kuwasilisha michango na kusubiri hadi mtu anapostaafu. Hapa hatumtendei haki mtumishi aliyostaafu. Kwa hivyo niwatake ninyi NSSF mmepita hapa, PSSSF na mifuko mingine ya hifadhi ya jamii ya pensheni, tutoe taarifa mapema panapojitokeza waajiri wanaoshindwa kuwasilisha michango. Na kibaya zaidi, michango mingine mnakuwa mmewakata watumishi alafu hamwiwasilishi. Hii sio sawa. Taasisi ambazo hazijaunda mabaraza ya wafanyakazi zikaunde mabaraza hayo kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu. Tukumbuke kuwa mabaraza haya ndicho chombo cha majadiliano katika utatu, kwa maana waajiri, serikali na wafanyakazi. Waajiri ambao wanao watumishi wa umma wenye madai mbalimbali wafanye uhakiki na kuwasilisha madai hayo serikalini kama ilivyokwishaelekezwa huko nyuma. Dhamira ya Rais wa awamu ya sita Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kutatua kwa ukamilifu changamoto hiyo ya madai ya watumishi. Lakini katika risala yenu mmeikosoa Tume ya Utumishi wa Umma kama chombo cha rufaa cha juu kwa watumishi wa umma, kwamba ni kama vile wana dhamira ya kuona watumishi wanafukuzwa kazi kwa sababu tu ya kutaka michakato ya nidhamu ianze upya. Mimi nasema si kwamba wanataka wafanyakazi wafukuzwe, bali ni kutaka sheria izingatiwe na haki itolewe kwa mfanyakazi. Sasa kama haki ya mfanyakazi aliyokosa ni kufukuzwa, hiyo nayo ni haki yake, lakini wakati mwingine unakuta mfanyakazi pia kaonewa. Kwa hiyo mwajiri anataka kurudia michakato ili mfanyakazi huyu asifukuzwe isivyo haki. Waajiri wawasimamie maafisa utumishi, waache tabia ya kuwachagulia watumishi vyama vya wafanyakazi. Wafanyakazi wako huru kujiunga na vyama vyao wavitakavyo Kwa hiyo hili la maafisa utumishi kujipa haki ya kuamua si sawa, na hili linatakiwa lisimamiwe vizuri na waajiri wetu. Waajiri kuwaachisha waajiriwa bila kuzingatia sheria, hili nalo halikubaliki. Lakini kwa wafanyakazi, kama unayakini kwamba mwajiri wako amekusimamisha isivyo haki, unayo nafasi ya kukata rufaa. Tumia haki yako hiyo ya kisheria na haki yako ya kikatiba. Waajiri kuahidi zawadi kwa watumishi au wafanyakazi bora alafu hawazitoi, kwa kweli huu si uungwana. Ni bahati mbaya wewe msoma risala hujatuambia ni mwajiri gani aliahidi hakumpa mfanyakazi wake bora. Nadhani kwa mkoa wa Dodoma, kwa sababu nimealikwa niwe mgeni rasmi, pengine tuweke utaratibu kwamba wale wanaotambuliwa kwa wageni rasmi zawadi zitolewe hapa hapa, hakuna kurudi nyumbani, ili kama mtu anapata laki zake 5, milioni 1 zitolewe hadharani. Hii habari ya kuahidi mafedha mengi alafu nakwenda kwa mtekelezi si ungwana, na kwa kweli waajiri tunajipunguzia heshima. Niwaombe, ahadi ni deni na deni dawa yake nzuri ni kulipa. Haulazimishi kusema utawapa kiwango gani wafanyakazi wako mahiri, maadamu umeridhia basi mtenge na bajeti. Ndugu wafanyakazi, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, napenda kuwakumbusha wafanyakazi na wananchi wote wa mkoa wa Dodoma kwamba yapo mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu. Niwaombe wote tuendelee kuzingatia mila, desturi na utamaduni na maadili yetu, badala ya kuiga tamaduni za kigeni ambazo mbali na kupingana na tamaduni zetu nzuri, kupingana pia na mafundisho ya msingi ya dini zetu kuu, yaani Ukristo na Uislamu. Kwenye hili niwaombe wafanyakazi wote kwa pamoja tuungane, tuwe pamoja katika kazi muhimu tulizonazo. Pamoja na kazi muhimu tulizonazo, tusisahau jukumu la msingi la kulea watoto na vijana wetu ili wasiingie kwenye hayo maadili yasiyofaa. Mwisho lakini si kwa muhimu, nirudie tena kuwashukuru viongozi wa Shirikisho la Vyama vya Wafanyakazi mkoa wa Dodoma kwa mwaliko huu. Mmeonyesha imani kubwa juu yangu katika siku hii muhimu ya wafanyakazi wa mkoa wetu wa Dodoma. Hivyo niwaombe wafanyakazi wote mkoa huu kuendelea kuchapa kazi kwa bidii, weledi na maarifa, mkishirikiana vyema na waajiri na serikali katika kuhakikisha kila sehemu ya kazi kuna utulivu na utii wa sheria ili kuondoa migogoro isiyo na tija katika utekelezaji wa majukumu yetu kwa ufanisi. Mwisho, niwapongeze wafanyakazi wote walioteuliwa kuwa wafanyakazi hodari ambao mmeaminika na kutunukiwa tuzo hiyo muhimu. Nami niseme niko tayari kutoa vyeti na zawadi zilizoandaliwa kwa ajili yenu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Solidarity, mshikamano. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Makofi mengi sana kwa mgeni rasmi.